Upande wa maskini sisi ni jamii namba moja. Ni nani huyu ametupangia sisi njama kwamba tuwezi kutoka chini tukaenda juu? Sisi tumesema kisiasa tunaongea sauti moja, si ndio? Hao wanaume wawili ambao wako kule mbele, Wetangula na Mudavadi, watoke. Wafanye nini? Wafanye nini? Ruto hajasikia. Wafanye nini? Watoke, maana wamekuwa liability katika jamii yetu, si ndio? Sisi tumeshindwa kufika kwenye meza ambayo masuala yanajadiliwa. Kwenda kwa hiyo meza tumekuwa tunapitia Nyanza, si ndio? Sisi tumesema 2027 tuko na nyumba yetu, ama namna gani? Tuko na nyumba yetu, twende kwenye meza hiyo. Mabuli mabuli bandu befwe. Kama kwake kuya bajingani kwenyokemo. Kama kwake kwakila bandu kamaindi kwenyokemo. Kama kwake buochimani kwenyokemo. Kama kwake bumeindi kwenyokemo. Bandu befwe, khamuulila namwe tawe? Kamakhuwa kano kamwingira maru. Nesese nejitolee. Natembeya omwana wa Nafula. Nimejitokeza. Wakitaka kuniua, wacha waniue. Lakini kabla ifike hapo, mimi napanda mbegu kwa roho zenu. Nikuweko, nisikuweko, ninyi mjue kwamba kupiga kura ni kujiokoa, na msikubali tena kupangwa kura na watu kutoka nje. Yule mtu ambaye anashikwa mkono na mtu kutoka nje, huyo mtu ni project. Akienda kwenye bunge, hafanyi nyinyi kazi, anafanyia yule mdosi wake. Tumeelewana watu yangu? Tumeelewana? Nochengo cha wibase, osinasika bandu bano bapane tembe jitia gasi, na bana kuna tembe jipingu. Imagine mimi nimekuwa DO, nikakuwa DC, nikakuwa county commissioner, nikakuwa PC. Hata huyo Ruto alikuwa deputy president, alikuwa mkubwa yangu, anajua kazi yangu. Alafu mimi nakuwa governor, ananiweka pingu. Yaani ungwana kweli bwana? Yaani ungwana kweli? Ati wanataka kura ya Waluhya na nguvu, Natembeya amesimama mbele, lazima muondoe. Nyinyi mtakubali hayo maneno kweli? Na mimi nawaambia watu yangu, kama mnataka sisi tuokoe kutoka kwa umaskini, mtu ambaye anaitwa Wetangula, kataa yeye kabisa. Kataa nani? Kataa nani? Yaani bandu benya khwira omwana wenywe, mani iwe munyomo lifumo, akakhwonaka. Yaani ungwana kweli? Watu wangu, mimi nikaona umaskini wenu unafanya mimi natoa machozi. Na mimi nimesema, hata kama iliwelo, mimi nitaenda kule mbele, nitawapigania mpaka mtafika kwenye hiyo meza.